Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wa thamani ambao Mungu ametupa. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kujifunza neno la Mungu. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo lililobeba kichwa cha somo, chakula na mavazi kwa watakatifu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Chakula na mavazi kwa watakatifu wa Bwana Yesu Kristo. Watakatifu wa Mungu, Mungu ameelekeza nini kwa kupitia neno lake? Wanatakiwa wale vyakula gani? Na Mungu kaelekeza nini kwa kupitia neno lake? Watakatifu wanatakiwa wavaeje? Sasa haya yote utakwenda kuyapata kwenye somo hili zuri sana. Nikuombe usikilize somo hili mpaka mwisho, lakini pia somo hili ulisambaze kwa wengine ili waweze kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ndilo linalotujenga na ndilo linalosababisha tuweze kuyaishi maisha sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kinyume cha neno la Mungu hatuwezi tukawa na uzima wa milele. Kinachotupa kuwa na uzima wa milele ni neno la Mungu la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuombe. Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa upendo wako wa thamani, asante kwa neno hili la uzima ambalo Bwana umetaka tujifunze na ili tuweze kujua hakika ya mapenzi yako juu ya utakatifu ambao Bwana umetuitia. Baba, ninaomba somo hili likamfungue mtakatifu wako huyu, likamfungue mama yule, likamfungue baba yule, likamfungue binti yule, likamfungue kijana yule, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali e Bwana, mapenzi yako yakapate kutimizwa kwa watakatifu wako hawa. Asante e Yesu Kristo kwa upendo wako huu wa thamani, wakajengwe katika msingi wa neno lako, wasiweze kutikiswa wala kuyumbishwa kwa namna yoyote. Asante Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula, Mungu ametuagiza nini kwa kupitia neno lake? Tunatakiwa tuleje watakatifu wa Mungu? Haleluya. Tunatakiwa tuvaeje watakatifu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo hili lina vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kipande cha chakula na kipande cha pili ni kipande cha mavazi. Sasa nitaanza na kipande cha kwanza cha chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwanadamu, Mungu baada ya kumuumba mwanadamu, jambo la kwanza Mungu anamwekea huyu mwanadamu utaratibu na anamwekea mipaka. Anamweka katika bustani ailime na kuitunza, na anamwambia katika hiyo bustani utakula matunda yote ya bustani, kwa maana chakula vyote utakula vya bustani, ila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu anamwagiza huyo mwanadamu, anamwambia asile. Tunaona Mungu katazo la kwanza analiweka kwenye chakula kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisoma hapo Mwanzo sura ile ya pili tukianzia mstari ule wa 15 mpaka 17 imeandikwa, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona baada ya Mungu kutoa agizo hili kwa Adamu, Adamu na mkewe Hawa wanaingia kula haya matunda, na hakika yake mauti inakuja kutokea na ulimwengu unapinduliwa kwenda mikononi mwa yule mwovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula. Haleluya! Chakula ambacho Mungu alimwagiza ale huyu mwanadamu, huyu mwanadamu akavuka mipaka. Haleluya! Ndio maana neno la Mungu katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19 imeandikwa, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mungu amekuwekea uzima na mauti, wewe uchague. Haleluya! Na ndio maana tunaona hiki kitabu cha Mwanzo, Mungu anaweka msingi. Huu msingi Mungu anaoweka kwa huyu mwanadamu, anaanza kumwekea msingi kwa kumwekea makatazo kwenye chakula, kwamba mti huu tunda lake usile, miti hii mingine yote unaweza ukala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona Mungu anakuja kuweka sasa utaratibu wa vyakula kabisa katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ile ya 11, Mungu anaweka utaratibu wa chakula kwa anaweka utaratibu wa chakula kwa hawa wana wa Israeli, anawekea utaratibu wa chakula. Ukisoma hapo Mambo ya Walawi sura ile ya 11, tuone hapo, fungua Mambo ya Walawi sura ile ya 11, imeandikwa: Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani hao ndiyo mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na wibali kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungula kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hao ni najisi kwenu, sio najisi kwa Mungu. Kwa Mungu kila alichokiumba kilikuwa ni chema, ila kwako wewe mwanadamu anasema hawa wanyama ni najisi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona Mungu anaweka utaratibu sasa, huyu mwanadamu anatakiwa ale nini na asile nini. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Unaona hapa Mungu anasema usile, usile, hawa ni najisi kwenu. Anamtaja na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi ukawa mtakatifu na bado hutembei katika sheria ambazo Mungu ameziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasisitiza utakatifu, utakatifu alisisitiza kwenye upande wa chakula. Nataka nikupeleke ukajifunze hili neno la msingi sana. Hapo hapo Mambo ya Walawi sura ile ya 11, twende mstari ule wa 43. Tuanzie ule mstari wa 43. Angalia Mungu anachoelekeza hapa. Tuanzie hiyo 43 mpaka 45. Anasema, msifanye nafsi zenu kuwa ni chukizo kwa kitu chochote chenye kutambaa kitambaacho, wala msifanye nafsi zenu kuwa ni najisi kwa vitu hivyo, mkajipatia uchafu kwa hivyo. Haleluya! Kumbe huwa vinachafua. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Unaona, Mungu anasema utakuwa mtakatifu kwa kuwa Bwana yeye ni mtakatifu. Kwa nini anakuzuia wewe baadhi ya vyakula hivi alivyovikataza usile? Na unapoacha kula hivi vyakula unafanyika kuwa mtakatifu kwa sababu hujichafui nafsi. Haleluya, hujichafui nafsi. Sasa hapa ndipo Mungu alipoweka agizo la utakatifu, kwamba ukila vyakula hivi maanake unaondoka kwenye utakatifu. Huyo ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Neno hili huwezi ukaliondoa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Sasa Mungu anaendelea kuweka mkazo kuhusiana na vyakula. Anaendelea kwenye Kumbukumbu la Torati. Twende pamoja, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Anaendelea kuweka utaratibu wa vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa, kwa kuwa utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Unaona, anasema amekuchagua kuwa taifa takatifu. Sasa huwezi ukawa taifa takatifu na ukayafanya haya. Sasa taifa takatifu anatakiwa asiyafanye mambo gani? Anaeleza hapa. Tatu, anasema usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakaokula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi, kulungu na paa na kongoni, na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu, na mbuzi wa mlima, na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato, ukapasuka ukwato wake, zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena. Katika wanyama wote ndiye mnyama mtakayemla. Unaona? Lakini hawa msile katika wale wenye kucheua na hawa waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungula na kwanga, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tena Mungu anaendelea kuweka mkazo wa vyakula kwa hawa wanadamu kwamba mnapaswa kula vyakula gani na hampaswi kula vyakula gani. Huyu ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anaendelea anasema, na nguruwe, anamkataza tena nguruwe hapa asiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6, Mungu sio kigeugeu. Haleluya. Mungu sio kigeugeu, imeandikwa, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Unaona, Mungu sio kigeugeu, aseme jambo alafu baadaye tena ageuke. Huyo sio Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, sio kigeugeu, na hili ni neno la Mungu, ila shetani ndiyo kigeugeu. Haleluya! Kwa sababu imeandikwa, shetani hakosi kujigeuza kama malaika wa nuru. Unaona, anajigeuza kuwa kama malaika wa nuru, baadaye anajigeuza anakuwa katika ushetani wake. Haleluya! Maana yake shetani ni mtu wa kubadilika badilika, kuwa kigeugeu, lakini sio Mungu. Mungu neno lake huwa hajipingi, anachokisema kwenye neno lake huwa siku zote Mungu anatazama kile alichokisema ili aweze kukitimiza. Ila shetani huwa ana tabia ya kubadilika. Leo atasema hiki, kesho atasema hiki, kesho kutwa atasema hiki, kesho kutwa atasema hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaona Mungu anazidi kusisitiza kuhusiana na vyakula ambavyo amemwekea huyu mtakatifu ale na vyakula ambavyo hatakiwi kula. Hili ni neno la Bwana mtakatifu wa Mungu, na hii ni Biblia. Haya siyo maneno yangu, nitakupeleka mpaka Agano Jipya. Na hapa Mungu anamzungumzia huyu nguruwe, kwa sababu nguruwe amekuwa ameleta changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Wanasema hakuna, hilo lilikuwa ni Agano la Kale, Mungu sasa hivi ametuambia tule vyote. Nitakufundisha mtakatifu wa Mungu. Sasa unaona hapa Mungu anasema wanyama hawa mnatakiwa kula na wanyama hawa hamtakiwi kula. Maana yake wale walioruhusiwa kuliwa ndio wamechukua nafasi ya chakula, hao wapo kwenye nafasi ya vyakula. Wale ambao hawajaruhusiwa kuliwa hawamo kwenye nafasi ya vyakula. Kwa hiyo kwenye Biblia unaposikia vinatajwa vyakula ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa, ndio maana vikaitwa vyakula. Hawa wanyama waliokatazwa hawamo kwenye nafasi ya vyakula. Hapa ndipo watu wengi huwa wanachanganya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuendelee mbele, tuendelee mbele, mtakatifu wa Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Isaya, nataka nikuonyeshe, nataka nitembee na hawa wanyama Mungu, maagizo ya Mungu kuhusiana na vyakula. Ukifungua kitabu kile cha Isaya sura ile ya 65, fungua pamoja nami kitabu kile cha Isaya sura ile ya 65, tutaanzia mstari ule wa kwanza.
Isaya sura ile ya 65 tanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu anazungumza nini kuhusiana na nguruwe? Tuendelee. Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta. Naliliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, nitazameni, nitazameni mchana kutwa, nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Haleluya! Watu wanikasirishao mbele za uso wangu. Ni watu gani hao wanaomkasirisha Bwana? Tuendelee. Anasema watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo ukatika vyombo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa. Unaona, anasema wanaosema usinikaribie, mimi ni mtakatifu, na wakati anakula nguruwe. Mungu anathibitisha hapo, huwezi ukawa mtakatifu na unakula nguruwe. Haleluya. Huwezi ukawa mtakatifu na unakula vitu ambavyo Mungu amevikataza. Mungu alianza kujenga msingi katika Agano la Kale kwa kumkataza mwanadamu vyakula. Unapaswa kula hivi hivi, upaswi kula. Sasa leo hii ukisikia mtu anakwambia vyakula vyote unaweza kula, huyu anakupeleka kuzimu na hana mapenzi mema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lazima likubane, mtakatifu wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema unapaswa kujikana nafsi yako, ujitwike msalaba umfuate. Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi kuingia mbinguni. Haleluya. Tunaendelea. Hiyo ni Isaya 65. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea Isaya 66. Sasa Isaya 66 hapa Mungu anatangaza hukumu kwa watu walao nyama ya nguruwe. Ninakupa maandiko, nakupa neno la Mungu. Sikuelezi historia au sikuelezi maono ambayo Mungu mimi alinionyesha au nikueleze shuhuda. Ujengwe kwenye neno, jengwa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jengwa kwenye neno, jengwa kwenye Biblia. Msingi wetu upo kwenye neno la Mungu. Haleluya. Isaya 66 tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Sikiliza kwa makini. Maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Ni watu gani hao watakaouawa na Bwana? Sikiliza, anasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana. Ho, Yesu atuhurumie. Walao nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana. Tena Mungu anaongea kwa hasira kubwa sana, anaongea kwa ukali. Watu walao nyama ya nguruwe na machukizo watakoma, kwa sababu toka huku mwanzo Mungu anaanza kumweleza mwanadamu. Mungu sio kigeugeu, hilo ulielewe, mtakatifu wa Mungu. Biblia ni muunganiko wa vitabu. Agano la Kale ni muunganiko wa maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na Yesu hakutengua Agano la Kale, hakutengua. Ndio maana anasema hakuja kuitengua Torati bali kuitimiliza. Na Mungu sio kigeugeu. Ndio maana nimekusomea andiko kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 6 kwamba anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Unaona, sio kigeugeu. Aseme hivi kesho aseme hivi, huyo sio Mungu. Yeye ni jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anatangaza hukumu kwamba hawa watu atawachoma moto, Hawa watu watateketezwa kwa sababu tu wameiasi sheria yake, wamekula nyama za nguruwe na panya na machukizo. Hivi vitu Mungu alivikataza. Huwezi ukawa mtakatifu na unakula nguruwe. Huwezi ukawa mtakatifu na unakula machukizo, alafu ukasema wewe ni mtakatifu. Hakuna mtakatifu wa hivyo. Na mbingu ni mbingu ya watakatifu. Kwa hiyo wewe kama kweli umekubali kwamba sasa uende mbinguni, kubali kuyaishi haya. Mungu amekutajia vyakula vya kutosha hapa, wanyama. Rizika na hawa aliokupa. Hawa ndio wamo kwenye kundi la chakula. Usichanganye. Unaposikia kwenye Biblia imeongelea kwamba Mungu alivitakasa vyakula vyote. Anaposema alivitakasa vyakula vyote, ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Anaposema kwamba mkienda sokoni, nunueni kila chakula kiwekacho mbele yenu, nunueni, nunueni. Anapotaja chakula ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Maana yake nguruwe hayupo kwenye kundi la chakula, hayumo kwenye kundi la chakula. Naomba ulielewe hili, mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana haya maandiko Mungu anaendelea kusema kwa habari ya nguruwe, atawahukumu, na Mungu anaendelea mpaka Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuendelee. Twende sasa tuingie Agano Jipya kitabu, tuingie kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 6 imeandikwa, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwalalua. Angalia hili neno, mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Huyo ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema usiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitoe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga kanyaga na kugeuka na kuwalalua. Mtakatifu wa Mungu, hili ni neno la Bwana. Hili ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee sasa. Tunamwona Yesu anavuka na kwenda, anakwenda kule ng'ambo, anakutana na huyu mtu, anakutana na huyu mtu mwenye jeshi, mwenye pepo wengi ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa 30, anaongelea habari hiyo. Yesu baada ya kukutana naye akaomba mapepo yale yakaomba kwamba yaende kwa nguruwe, na Yesu akawapa ruhusa. Haleluya. Sasa imeongelewa kwenye Injili ya Mathayo, ikaja ikaongelewa kwenye Injili ya Marko, ikaja ikaongelewa kwenye Injili ya Luka. Vitabu hivi vitatu vyote vinaongelea jambo hilo moja. Kwa nini Mungu anataka tulijue hili? Na kwa nini Mungu ameliwekea mkazo hili jambo tulijue? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitasoma kitabu kile cha Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 11 na 13, lakini pia imeongelewa katika kitabu cha Luka sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa 32. Fungua Marko, fungua kitabu cha Marko, Marko sura ile ya 5 mstari ule tutaanzia wa 11. Haleluya. Huyo ndio Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na hili ndio neno la Bwana. Haleluya. Na hili ndio neno la Bwana. Tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Neno la Bwana linatubana. Neno la Bwana linatubana. Na huo ndio wokovu, na ndio maana alisema ujikane nafsi yako, ujitwishe msalaba, umfuate. Sio kitu chepesi. Haleluya. Wewe unayetaka uhuru, kila kitu unataka uhuru, ndugu yangu, mbingu utaikosa. Mbingu utaikosa. Anakwambia amekuwekea leo mbele yako mauti na uzima, uchague. Mwenye maamuzi ya kuchagua ni wewe, na Mungu ameviweka hivi vitu duniani makusudi ili wewe uchague uende kuzimu au uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusome hapo Mathayo, Marko sura ile ya 5, tutaanzia ule mstari tutaanzia Marko sura ile ya 5, tutaanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Imeandikwa kuanzia ule mstari wa 11 imeandikwa, na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa.
Unaona, Yesu ametoa ruhusa kwa nguruwe, pepo kuingia ndani ya nguruwe. Haleluya! Akawapa ruhusa. Anasema akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Hebu tazama idadi hii kubwa ya nguruwe 2,000. Yesu anaruhusu wafe. Na kumbuka, Yesu anajua mianzo mpaka miisho. Anajua kabisa hawa pepo ninawaruhusu waende kwa nguruwe, na wakienda kwa nguruwe hawa nguruwe wanakufa. Yesu anajua. Sasa kumbuka, Yesu alikuja kumwokoa mwanadamu na vitu alivyo navyo. Kwa nini Yesu huyu anaruhusu nguruwe wanakufa? Na huyu mtu alikuwa anaendesha maisha yake kwa kupitia biashara hii ya nguruwe. Haleluya! Kwa nini Yesu aruhusu nguruwe 2,000? Hebu tafakari, nguruwe 2,000 uwingi wake, nguruwe 500, nguruwe 1,000, nguruwe 1,500, nguruwe 2,000, sio kitu chepesi. Walikuwa wanajaa karibia viwanja vingapi vya mpira? Vingi. Nguruwe 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaruhusu nguruwe 2,000 wanakufa. Kwa nini Yesu aruhusu nguruwe 2,000 wafe? Tafakari. Mungu hakuruhusu nguruwe awe ni mnyama wa kufugwa wanadamu wawe wanamla. Mungu hakuruhusu. Na ndio maana toka msingi huku Mungu anakataza huyu mnyama kwamba asiliwe, na hayupo kwenye kundi la vyakula ambavyo Mungu aliviruhusu watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo nguruwe kwenye kundi la vyakula. Nguruwe hayupo kwenye kundi la vyakula. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu alishawakataza wanyama ambao hawatakiwi kuliwa, na Mungu sio kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe sana, hilo lielewe. Kwa hiyo unaona sasa anaruhusu haya mapepo yanaingia ndani ya nguruwe na nguruwe hawa wanakufa. Sasa hebu tafakari, ina maana huyu mfugaji alikuwa na nguruwe tu peke yake? Ina maana hakuwa na kondoo, hakuwa na mbuzi, hakuwa na mifugo mingine? Mbona Yesu Kristo hajaruhusu waende kwa mbuzi au waende kwa kondoo? Kwa nini ameruhusu kwa nguruwe tu? Maanake alikuwa anaikomesha hii biashara ya nguruwe, haimpi Mungu utukufu. Na wewe unayefuga nguruwe kama biashara na unasema kwamba unaenda mbinguni, ndugu yangu, huendi mbinguni. Huendi mbinguni kwa mujibu, hili ni neno la Mungu, sio neno langu mimi. Neno la Mungu ndilo litakalo tuhukumu. Neno la Mungu ndilo litakalo tuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anatangaza hukumu juu ya wote walao nyama ya nguruwe. Ameongelea haya mambo kwa msisitizo sana. Na mimi Mungu aliniambia wazi, nilikuwa nakula nguruwe, nilikuwa nakula sana. Mungu aliniambia, Peter, huwezi ukawa mtakatifu na unakula nguruwe. Alinirudisha kwenye kile kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 11 ule kuanzia ule mstari wa 43 mpaka 45. Pale Mungu anaelezea, nimekuita uwe mtakatifu, lakini usijichafue nafsi yako kwa kula wanyama hao ambao nimewakataa. Manake huwezi ukawa mtakatifu na unakula hivi vitu ambavyo Mungu amevikataza. Hakuna mtakatifu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 7 na ule mstari wa 28 imeandikwa, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Wamebuni mavumbuzi mengi. Mwanadamu leo kabuni mavumbuzi mengi. Haleluya. Unamuona Mungu anamwagiza Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7. Mungu anamwagiza Nuhu. Labda twende, maana nikiwa nasema tu haya maandiko bila kusoma inakuwa sio sawa. Nataka uone shetani namna alivyoshikilia ulimwengu na namna anavyolichafua kanisa, anavyochafua watakatifu wa Mungu. Mwanzo sura ile ya 7, Mwanzo sura ile ya 7 tuanzie mstari wa kwanza, imeandikwa, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba. Katika wanyama wote walio safi, kuna wanyama walio safi, anasema ujitwalie saba saba, mume na mke. Na katika wanyama wasio safi, kuna wanyama walio safi, hawa ndio wameruhusiwa kuliwa. Wanyama wasio safi hawa hujaruhusiwa wewe kuliwa, na hawamo kwenye kundi la vyakula, hawa wasio safi.
Anasema wasio safi wawili wawili, mume na mke, tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Ili kuhifadhi hai mbegu juu ya nchi, aliruhusu wanyama waingie wawili wawili, katika wale walio safi saba saba, wale walio sio safi wawili wawili, jike na dume, ili isikosekane mbegu. Maana yake ili apatikane mnyama mwingine au ndege mwingine, anahitajika mume, anahitajika dume na jike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu wamejifanyia mavumbuzi mengi na wamekosa ufahamu. Haleluya. Nitaongelea kwa habari ya kuku wa mayai. Kuku wa mayai. Kuku wa mayai ni kuku asiyekuwa na baba, au ni kuku ambaye hapatikani labda jogoo au jike. Hapana. Ni kuku ambaye yai linachukuliwa kwenda kuwekwa kwenye mashine, wanatotolewa vifaranga watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapewa vyakula, wanapewa vyakula makemikali yale, wanaendelea kutaga mayai, na yale mayai yanaenda kuwekwa tena kwenye mashine, wanatotolewa watoto, watoto wale wanakuzwa tena, wanataga mayai, yanaenda tena kuwekwa kwenye mashine. Hakuna jogoo. Na huku unaona Mungu alisema hivi, waingie wanyama saba saba, ndege saba saba, ili jike na dume, ili pasikosekane mbegu. Ili apatikane mnyama mwingine au apatikane ndege mwingine, lazima apatikane jike na dume. Ni mwanadamu mmoja tu. Yesu alipokuja duniani, yeye ndio alikuja kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa hawa makuku wa mayai maana yake wanapatikana kwa njia gani? Na kuuliza wewe mtakatifu wa Mungu ambaye unasema unakula kila kitu, kwamba sisi tunakula kila kitu, Mungu ametupa kula kila kitu. Hujui mbinu anayotumia shetani kuharibu utakatifu ulionao, kukuzuia kuingia mbinguni. Unapaswa uwe na ufahamu, na ndio maana unapaswa kuomba maombi Mungu akujaze ufahamu wa rohoni. Wengi hawana ufahamu wa rohoni. Usipokuwa na ufahamu wa rohoni ni hatari sana kwenye maisha yako. Soma Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9. Omba Mungu akupe ufahamu wa rohoni, ndio utayajua haya. Lakini pia uombe Mungu akuondolee tabia za asili. Tabia za asili ndizo zinasababisha watu wengi kudondokea kuzimu. Tabia za asili, kuna watu wana tabia za ubishi, kuna watu wana tabia za hasira, kuna watu wana tabia za kujiona wao wanajua. Hizo ni tabia zinazozuilia we kupokea. Tabia za asili. Maanake neno la Mungu linasema mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hapa kuku wa mayai. Mimi nilikatazwa kula haya mayai. Haleluya, nilikatazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni mayai hayapatikani kwa, yani ni makemikali tu yanayotumika. We mwenyewe ni shahidi, niambie hawa kuku wa mayai kuna jogoo anayepanda hapa? Kuna jogoo anayehusika? Wanakula tu mavyakula makemikali, wanaendelea kutaga mayai, wanataga tu mayai, wanataga tu mayai, yanatoka wapi? Na mayai yenyewe yakishatagwa hawalali, yanaenda kuwekwa kwenye mashine, wanatotolewa tena watoto. Wametokana na nini hawa kuku? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone, ujengeke ufahamu, ufunguke. Shetani yupo kazini kushambulia watakatifu wa Mungu. Tunakuja hawa kuku wanaitwa broiler, wanaitwa kuku wa nyama, broiler. Hawa ni kuku ambao hawapatikani kwa kupitia dume au jike. Ni kuku ambao mayai yanatengenezwa kwenye mashine. Yakishatengenezwa kwenye mashine, yanawekwa kwenye mashine, wanatotolewa watoto, wanakuwa, wana hivyo. Hakuna jogoo anayepanda hawa kuku. Sasa hawa kuku wametoka wapi? Na Mungu alisema hivi, waingie wanyama wawili wawili na ndege saba saba, ili pasikosekane mbegu ya uzao. Maana yake ili apatikane mnyama mwingine lazima apatikane dume na jike. Ili apatikane ndege mwingine inatakiwa apatikane jike na dume. Hawa wamepatikanaje? Kwa nini unakosa ufahamu, mtakatifu wa Mungu? Unataka kwenda mbinguni, usifikiri mbingu inapatikana kirahisi unavyofikiri wewe. Usifikiri mbingu inapatikana kirahisi unavyofikiri wewe. Haya ni machukizo mbele za Mungu. Wanadamu wamejifanyia mavumbuzi mengi ambayo Mungu hakuyaweka haya mavumbuzi, na hili ni neno la Mungu. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Lakini wamebuni mavumbuzi mengi ambayo Bwana hakuyaweka kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe unayesema kwamba mimi nakula kila kitu, sawa, kula, lakini Mungu amekupa nafasi ya kusikia haya, na kwa sababu ndani yako una tabia ya ubishi na kiburi, ndugu yangu, itakuangamiza. Hili ni neno la Mungu, sio mawazo yangu ninayoyatoa hapa. Ninafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunakuja kumuona Danieli. Ukisoma Danieli sura ile ya kwanza, unakuja kumuona huyu Danieli pamoja na wenzie Meshaki, Abednego na Shadrach. Hawa wamechaguliwa kusimama mbele ya mfalme, lakini walipochaguliwa, mfalme alitoa agizo wapewe chakula cha mfalme wawe wanakula. Haleluya! Kuna chakula cha mfalme. Walipoambiwa wapewe chakula cha mfalme, Danieli alikataa. Nataka tusome, fungua kitabu cha Danieli. Fungua kitabu cha Danieli hapo usome ili upate kujengwa, mtakatifu wa Mungu. Neno la Mungu litakujenga sana. Haleluya. Sura ile ya kwanza tutaanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 15. Imeandikwa, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna chakula cha mfalme alafu ni chakula najisi. Huyu mfalme tutamchambua. Anasema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Unaona ni nani? Mungu anamjalia huruma. Mungu anamjalia Danieli kupata kibali. Danieli anapata kibali. Kumbe hata Mungu alikuwa ameachilia upendeleo kwa Danieli ili asitiwe unajisi kwa vyakula vya mfalme. Alafu wewe unasema unakula kila kitu. Unasema unakula kila kitu. Mtakatifu wa Mungu, angalia usije ukatumika mwisho wa siku ukaishia tu Bwana Bwana. Yesu alisema watakuja wataniita Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako. Asema atawakataa hawajui ninyi. Maana yake hukukizi vigezo vya kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu sio kitu chepesi. Haleluya. Kuwa mtakatifu sio kitu chepesi, mtakatifu wa Mungu. Ni swala la kujikana sana. Ni swala la kujitenga na vitu vingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa neno la Mungu. Anaendelea anasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hilimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtaathirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Unaona, anaomba apewe mtama na maji wale, wasijitie unajisi na chakula cha mfalme. Si kila chakula wewe unatakiwa ule. Kumbe huyu mfalme ana chakula chake na chakula chake kinawageuza watu. Kama ni chakula cha kichawi, maana yake unapandikizwa maroho ya uchawi, unatiwa unajisi. Sio kila chakula wewe unatakiwa tu unafakamia unakula. Hapana, mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Bwana. Huyu Danieli anajitenga na chakula, anajiepusha na chakula cha mfalme.
14 anasema basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Unaona, baada ya siku 10 wanakuja sasa kina Daniel, Meshach, Abednego na Shadrach, nyuso zao zinatazamwa pamoja na wale waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Hawa waliokuwa wanakula chakula cha asili, mtama na maji, nyuso zao zilipendeza, walinawili vizuri, walistawi vizuri, tofauti na wale waliokuwa wanakula chakula cha mfalme ambacho kilikuwa kinaonekana cha thamani. Haleluya! Nisikilize mtakatifu wa Mungu. Kuna mavyakula wewe unaweza ukayaona ya thamani, lakini sio ya thamani. Na wewe mtakatifu wa Mungu, Mungu ametengeneza vyakula vya asili, unatakiwa ule kwa ajili ya kujenga mwili wako. Hapa tunajifunza. Unamuona hawa kina Danieli wanakula vyakula vya asili na vinawajenga. Haleluya. Na vinawajenga. Sasa wewe umekazania mavyakula ya supermarket ya kwenye makopo, mavyakula ya kusindikwa na vyakula halisi vipo. Haleluya. Nisikilize mwana wa Mungu, simama na kile ambacho Mungu anataka wewe ukiishi, mtakatifu wa Mungu. Leo hii shetani amefanikiwa kupanda magonjwa, miili mingi amepandikiza magonjwa, maoperesheni, mauvimbe ya kila namna kupitia haya mavyakula, lakini watu wamekosa ufahamu. Sasa Mungu anakupa maneno haya ili upate kusikia na upate kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukiangalia ile Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 19. Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 19. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 7 mstari wa 19. Nisikilize. Marko sura ile ya 7 mstari wa 19 imeandikwa, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Mungu amevitakasa vyakula vyote. Na wewe unayefundisha watu wasile vyakula, maana yake kuna hukumu ya kwenda kuzimu. Unayefundisha watu wajitenge na baadhi ya vyakula, kuna hukumu ya kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alivitakasa vyakula vyote. Anaposema alivitakasa vyakula vyote, ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Haya, Mungu ameruhusu kula nafaka, mfano ugali, wali. Ameruhusu kula nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Wewe unakuja kumwambia mtu usile samaki au usile nyama ya mbuzi. Mungu amesema usile nyama ya mbuzi au usile hiki, usile hiki. Ni kitu ambacho Mungu alishakiruhusu. Maana yake hapo pana hukumu. Hapo pana hukumu, mtakatifu wa Mungu. Nataka nikufafanulie hapa. Anaposema alivitakasa vyakula vyote, ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Nguruwe hayupo kwenye kundi la chakula, ngamia hayupo kwenye kundi la chakula, sungura hayupo kwenye kundi la chakula. Hawa wote Mungu alishawaondoa kwenye kundi la vyakula, hawakuruhusiwa kuliwa. Maana yake hawapo kwenye makundi ya vyakula. Anapotaja kwamba alivitakasa vyakula vyote ambavyo vinaingia tu tumboni vinakwenda chooni, ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Vile vilivyoruhusiwa kuliwa ndio vinaitwa vyakula. Sasa usije ukasema kwamba Mungu alivitakasa vyakula vyote, nguruwe tule, Eti nani, nyoka tule, panya tule, chochote tule. Hapana, hapana. Anaposema alivitakasa vyakula vyote, anataja vyakula, maana yake vinaliwa, ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Naomba unielewe sana, mtakatifu wa Mungu. Wengi wanayumbishwa hapa. Haleluya. Ninakwambia hivi kwa sababu nakupenda, roho yako ina thamani. Mungu anataka uingie mbinguni, lakini wako watu ambao shetani anaweza akawatumia wakaleta uharibifu. Nisikilize, Mungu anapolijenga kanisa, wewe sasa hivi ni mtakatifu wa Mungu, unaifahamu kweli. Akifika nabii wa uongo ambaye anatumia mafuta, unasema huyo sio wa kumsikiliza, huyo sio wa kumsikiliza. Unajua ukweli wote. Unafikiri kwamba shetani atapitia wapi? Shetani atapitia kwa watumishi wanaohubiri utakatifu, atapitia humo humo kupanda uharibifu.
Na ndio maana neno la Mungu linasema hivi, alipewa kufanya vita hata na watakatifu na kuwashinda. Manake wako watakatifu ambao shetani anafanikiwa kuwashinda kwa sababu hawajasimama katika msingi imara wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia hiyo mbinu, anajua kabisa wewe akipitia huko kwingine wewe hutoweza kunaswa, atapitia kwa watu wanaohubiri utakatifu ili akubomoe. Wale wale walikuwa wanajenga, atatumia hao hao ili wakubomoe, ili wakubomoe. Simama kwenye msingi wa neno, usitikisike. Wewe umejengwa kwenye mwamba, na mwamba ni neno la Kristo. Usitikisike, mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri Mungu, chochote kile tunachojifunza hapa, uliza. Nguruwe, mimi niliwaambia watu waulize, na Mungu aliwathibitishia wenyewe. Makuku haya, mabroila haya, Mungu aliwathibitishia watu kabisa. Alafu unasema watu wale vyakula, hapana. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu, hatutakiwi na sisi tuwe vigeugeu. Leo umegeuka hivi, kesho umegeuka hivi, kesho kutwa wa bluu, siku nyingine wa njano. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Huyo shetani anatenda kazi humo ndani. Mtumishi wa Mungu hutakiwi kubadilika, unatakiwa unyoke moja kwa moja. Kiongozi yoyote ukiwa wa kubadilika, utalipoteza kundi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atatumia watu ambao wanahubiri utakatifu kulibomoa kanisa. Sasa usibomoke, mtakatifu wa Mungu. Simamia neno la Mungu. Simamia neno la Mungu na usiabudu mtu. Maana neno la Mungu linasema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amtegemea mwanadamu. Usimtegemee mwanadamu, tegemea neno la Mungu, mtegemee Yesu Kristo. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye yeye anatuongoza katika kila kitu. Ukimwomba tu anakujulisha. Omba, usimtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 25. Wakorinto wa kwanza hapa imeandikwa kila kiuzwacho sokoni, kila kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza, nunueni. Ngoja nikufungulie hapa Wakorinto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungue hapa Wakorinto, fika hapo Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10. Nataka nikufafanulie hapa vizuri. Mstari wa 25 imeandikwa hivi. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni. Haleluya. Amesema kila kinachouzwa sokoni fanya nini? Kuleni. Anaposema kuleni, maanake ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Tunarudi kwenye neno. Anaposema kila kiuzwacho sokoni kuleni, ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Vile ambavyo havijaruhusiwa kuliwa hupaswi wewe kula. Haleluya. Sasa sio unakwenda sokoni unasema neno la Mungu linasema kila kiuzwacho sokoni tumeambiwa tule. Sasa mimi nataka nikupe ushuhuda huu. Mungu alinipa neema ya kwenda nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika ile nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mimi nilikuwa naishi kwenye mji mmoja upo mpakani na Cameroon unaitwa Gambula. Pale Gambula ni kilomita 5 kuingia Cameroon. Kwenye ule mji wa Gambula, masoko yaliyoko pale wanauza wale funza wanaokaa kwenye miti wanauza sokoni. Wale mapanya wale makubwa yale wanaitaka mapanya buku, yale makubwa mapanya yanauzwa sokoni. Vile vingedele vile vinabanikwa vinauzwa sokoni. Yale manyani makubwa wanakula wenye fedha, wenye pesa, matajiri ndio wanakula hao manyani makubwa, ambayo huku kwetu Tanzania yamezagaa kila kona, wapo wengi huku watu hawali. Kule yale manyani makubwa yale ndio wanakula wenye pesa. Vingedele vile vinauzwa, wale wanyani wadogo wadogo wanauzwa sokoni. Na tena unakuta mpaka yale madude yao ya kufukuzia inzi, unakuta mpaka wanatoa funza, ndio wenyewe wanapenda vitu vya kuozaoza. Haleluya. Konokono wanauzwa sokoni. Kuna wale mavyula wale wakubwa machula yale wanauzwa sokoni.
Umenielewa? Kwa wewe ambaye ulipata neema ya kutembea ukaenda Jamhuri ya Afrika ya Kati, Central Africa, nadhani haya unayaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linaposema hivi, kila tunavyoviuzazo sokoni kuleni. Maana yake sasa uende pale nianze kula mapanya yale, na kati Mungu hapa amesema kabisa kwamba alaye panya ni machukizo na atawahukumu kwenye moto. Kwa hiyo mimi nimekuta yale mapanya makubwa ninunue nile kwa sababu tu yako sokoni. Haya, wale wanakula mpaka nyoka, mbwa hao wanakula. Tembea, ukitembea utakuja kuyajua haya. Mimi Mungu nadhani alienda kunipeleka kule, lengo nikajifunze, ili leo hii nije nikushuhudie haya. Kama wewe uko hapa Tanzania hujawahi kuyaona haya, ndugu yangu, mimi nimeyaona Jamhuri ya Afrika ya Kati, mji wa Gambula, nilikuwa naishi pale, na mji wake mkuu ule nchi unaitwa Bangui. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alinipa neema ya kuijua baadhi ya miji kule. Kuna mji wa Dilapoko, kuna mji wa Nofu, kuna mji wa Belibalati, kuna mji wa Amada Gaza. Ziko miji mingi Mungu alinipa neema ya kuijua. Sasa wanauza vitu kama hivyo, mtakatifu wa Mungu. Unakuta panya wanauzwa kule. Kule wanakula mpaka ile mchwa. Kuna wale mchwa, yani wadudu wengi kule wao wanakula. Bwana Yesu, na wanauza sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila kiuzwacho sokoni anasema kuleni. Anaposema kuleni, sio kwamba eti uchukue kila unachokiona ule. Anaposema kuleni, maana yake ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Ndio unakwenda sokoni unakinunua kile kilichoruhusiwa kuliwa. Nielewe, elewa neno la Mungu, mtakatifu wa Mungu. Kile kilichoruhusiwa kuliwa. Usije ukaenda sokoni ukanunua ukasema neno la Mungu linasema kila kiuzwacho sokoni tule. Ndugu yangu, kuna hukumu. Haya ni maneno ya Mungu. Ametenga vitu ambavyo unatakiwa wewe ule na vitu ambavyo wewe hutakiwi kula. Anaposema kuleni ni vile vilivyoruhusiwa kuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuchambulia neno uone sasa, ujue, usivutwe na kuyumbishwa huku na huku. Haleluya. Tatizo kubwa ni ufahamu wa rohoni, na nitakueleza sababu kwa nini watumishi wengi hawawezi kuyahubiri haya. Nitakueleza sababu, nitakueleza mwishoni sababu kubwa ni nini, nitakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufunulia siri mwishoni, nitakufunulia siri. Kwa hiyo twende pamoja mpaka mwisho. Sasa nije kwenye upande wa mavazi, nije kwenye upande wa mavazi. Sasa kwenye upande hapa wa mavazi nimefundisha kwa upana sana, nimefundisha kwa upana sana. Ukisoma Sefania sura ile ya kwanza mstari wa 8 imeandikwa, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Mungu anatangaza hukumu kwa watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Mungu atawahukumu. Sasa lazima upate kujua haya mavazi ya kigeni ni mavazi ya namna gani. Hapa ndipo pa kupiga goti na kuomba mbele za Mungu. Unaweza ukawa unavaa mavazi, unaona kwamba unavaa mavazi matakatifu, kumbe unavaa mavazi ya kigeni. Unavaa mavazi ya miungu mingine. Haleluya! Mtakatifu wa Mungu, lazima uyajue haya. Usiwe unakubali kubali kila kitu. Kuna hukumu juu ya hayo mavazi. Ndio maana mwanadamu alipokosea, mwanadamu alipokosea akajiona yuko uchi, hakuweza kujivesha vazi. Yeye alijivesha vazi la majani. Mungu akaja akamvika vazi la ngozi, akaliondoa lile vazi la majani alilojivesha mwanadamu, akamvesha vazi la ngozi. Haleluya! Kwa nini Mungu akamvesha vazi la ngozi? Huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mali yako. Hata mavazi unayoyavaa Roho Mtakatifu anatakiwa kuongoze. Neno la Mungu ni kweli linatufundisha kwamba wanawake wanapaswa kuvaa mavazi ya kujistiri, lakini haya mavazi ya kujistiri sasa unayajua? Mavazi ya kujistiri kama walikuwa wanavaa watakatifu wa zamani. Ulishaomba kujua hawa watakatifu wa zamani walikuwa wanavaa mavazi gani? Ndio maana wanaposema kwamba kama walivyovaa watakatifu wa zamani, ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza, unatakiwa ujue hawa watakatifu hawa walivaaje. Omba sasa, hii ndio nafasi ya Roho Mtakatifu, unapaswa uombe. Bwana Yesu, naomba unijalie hapa kujua. Twende kwenye mavazi, niwafundishe hapa kidogo.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili, tuanzie mstari waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya tatu, tuanzie ule mstari wangapi? Tuanzie ule mstari wa 5. Anasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumikia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Unatakiwa kujua wanawake watakatifu wa zamani walijipambaje, walivaaje mpaka wakaitwa wanawake watakatifu wa zamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Walijipambaje na walivaaje? Hilo ni la msingi sana ulijue. Hiyo ndio nafasi sasa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndipo mahali ambapo sasa anakufunulia wewe. Ukisoma Timotheo sura ile ya pili, Timotheo sura ile ya pili mstari, ngoja nikufunulie hapa. Timotheo wa pili, Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo. Fungua kitabu waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya pili mstari wa 9, imeandikwa vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Haya mavazi ya kujistiri lazima uyajue. Sasa mwenye nafasi ya kukujulisha mavazi ya kujistiri ni Roho Mtakatifu. Watu wanavaa haya mavazi wanajua tu kwamba hili vazi nimevaa la kujistiri, kumbe ni vazi la unatukuza miungu mingine, lina maalama ya miungu mingine. Lakini wameshona gauni ni pana, lakini kumbe lina alama ya miungu mingine na ni haleluya. Ngoja nikusomee hapa. Anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kama wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu wapo, utajuaje sasa wanavyovaa? Hii nafasi ya Roho Mtakatifu umuombe Mungu. Umesema hapa wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu walikuwa wanavaaje? Naomba nijalie kuona. Mungu atakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii tumekubali kutembea na neno la Mungu, lakini ukisoma hii Biblia kwenye upande wa mavazi, Biblia hii hakuna mahali inapoelekeza suti humu. Tunazivaa leo sawa, lakini kwenye Biblia humu mavazi yanayoelekezwa ni mavazi matakatifu ni mawili, joo pamoja na kanzu, na ndio mavazi waliovaa watumishi wote humu kwenye Biblia hii yote. Yesu Kristo anaanza kazi mpaka anamaliza, alikuwa anavaa kanzu. Haleluya, alikuwa anavaa kanzu mpaka anamaliza. Haya, leo wewe unasema kwamba ni mtakatifu, hata kanzu huvai, ambapo Yesu Kristo alitoa mpaka agizo juu ya kanzu. Nataka nikusomee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 3, ukisoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 3, neno la Mungu ni tamu sana. Usiliishi neno la Mungu ukachukua kipengele hiki ukakiacha hiki. Liishi kama lilivyo. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zetu. Luka sura ile ya 3 mstari wa 11 imeandikwa tuanzie mstari wa 10, imeandikwa hivi: makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye hivyo hivyo. Mwenye kanzu mbili, hakusema mwenye suti mbili. Mwenye kanzu mbili. Huyo ni Yesu mwenyewe analitambulisha vazi la kanzu. Na tunamwona Dorcas. Dorcas alipata neema ya kufufuliwa tena kwa sababu tu alikuwa ana matendo mema, lakini pia alikuwa anashona kanzu za watakatifu wa Mungu. Akapata neema ya kuwa uhai tena. Dorcas, kanzu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pia ukisoma Yohana sura ile ya 19, fungua kitabu kile cha Yohana sura ya 19, Yohana Mtakatifu sura ya 19, tumuone Yesu hapo mstari wa 23 anasema hivi: nao askari walipomsulubisha Yesu waliyatwaa mavazi yake wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Hilo vazi la Yesu Kristo, alikuwa anavaa kanzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapanda hata madhabahuni huna kanzu, na Mungu alimwagiza Musa awafanyie wana wa Haruni mavazi matakatifu kwa kazi ya ukuhani. Madhabahuni yako mavazi ya kupanda nayo madhabahuni, yako mavazi ya kuvaa madhabahuni. Agizo la kwenye Biblia ilikuwa ni kanzu na joho. Huo ndio watakatifu wa Mungu. Huo ndio utakatifu. Usije ukawa unachukua hiki unakiishi, hiki unakiacha. Liishi neno mpendwa, liishi neno. Tusimame kwenye kweli ya Mungu katika neno. Hapa ndipo palipo patamu. Haleluya. Kama kweli umeamua kwamba nataka nimtumikie Mungu, basi simama kwenye neno. Usianze kuletaleta porojo. Tusimame kwenye ukweli. Leo tunasema kwamba kanzu ni mavazi ya wenzetu Waislamu. Hapana, yameandikwa ndani ya Biblia. Na hakuna vazi lililokuwa linatajwa humu, na Yesu anaelekeza vazi ni kanzu na joo humu. Ndio tunapaswa kuvaa haya mavazi. Ndio maana mimi leo unanikuta nikipanda madhabahuni lazima nivae kanzu. Haleluya. Na hata sasa hivi madhabahuni ninavaa hizi kanzu nyeupe. Ninavaa, Mungu aliniambia nivae kanzu nyeupe hapa madhabahuni. Nilikuwa na za rangi mbalimbali, lakini sasa hivi Mungu amenipa neema niwe navaa kanzu nyeupe. Zile zingine zote za rangi nyingine natembea nazo, huwa natembea nazo zile kanzu mitaani navaa sasa hivi. Unaweza ukakutana na mimi mtaani ukashangaa nimevaa kanzu, usishangae kwamba kanzu ni vazi la watakatifu wa Mungu. Vaa kanzu, tembea barabarani, usiogope. Mtakatifu wa Mungu liko ndani ya neno, na Yesu anaelekeza hili vazi. Unakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kitu. Usimpe ibilisi nafasi. Nataka nikufundishe kitu kimoja kuhusiana na haya mavazi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, fungua kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kitabu hiki cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3, nataka nikufundishe kitu hapa, tujifunze kitu hapa kizuri sana, kizuri sana, watakatifu wa Mungu. Mungu ameelekeza mavazi mengi mazuri, inatakiwa tuyavae. Ufunuo sura ile ya 3, tutaanzia kusoma mstari ule wa 10. Ufunuo sura ile ya 3 tutaanzia kusoma kuanzia ule mstari wa 18. Imeandikwa, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Ununue mavazi meupe. Anaposema mavazi meupe, hamaanishi kwamba hakuna vazi lisilokuwa na rangi. Kila vazi lina rangi. Ndio maana hapa nalitaja vazi jeupe. Haleluya. Sasa hapa anaposema vazi jeupe, sio kwamba vazi tunatakiwa tuvae tu mavazi meupe kama hivi. Alikuwa anamaanisha ni mavazi yasiyokuwa na alama alama, ambayo yako tu pende, liwe la bluu, liwe la kijani, liwe rangi yoyote. Haleluya. Haukatazwi kuvaa nguo yoyote. Chini umevaa labda suruali ya kijani, juu umevaa shati la bluu, au juu umevaa shati la njano, au umevaa huku nyekundu, huku si umevaa shati la nani. Hujakatazwa kuvaa au kuchanganya hivyo kwamba umevaa hiki umevaa hiki, hapana. Au umevaa nguo za aina moja, rangi moja, hujakatazwa. Ila Unapaswa kuvaa mavazi meupe, mavazi yasiyochanganywa na alama na machata mbalimbali. Shetani anatumia leo nembo mbalimbali anaziweka kwenye nguo. Ndio maana imeandikwa katika Sefania, atawahukumu watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Ukisoma kwenye Methali sura ile ya 7, anaongelea Methali sura ya 10 mstari wa 7, anaongelea kwa habari akamkuta mwanamke aliyovaa mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo unaweza ukawa umevaa mavazi, kumbe umevaa mavazi ya kikahaba, kwa sababu kama umevaa vazi lina alama inayoitukuza miungu mingine, maana yake hilo ni vazi la kikahaba, ni vazi linalotukuza miungu mingine. Ndio maana neno la Mungu hapa anasema ujitwalie, anasema kwamba ununue mavazi meupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusomee tena hapa vizuri ili uweze kunielewa. Anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako. Anasema aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka macho yako upate kuona. Kumbe shetani anaweza akatumia mavazi kukushambulia na kukupandikizia ukipofu. Kwa hiyo unajikuta unavaa mavazi yenye maalama. Haleluya. Na shetani leo anatumia maalama, kwa mfano haya mavazi ya kike yamejaa maua. Wewe unaona kama maua, lakini kumbuka jambo moja, Mungu hakutengeneza haya maua duniani ili yawekwe kwenye nguo sisi tuyavae. Hapana. Hapana, mtakatifu wa Mungu. Nenda huko masokoni, unakuta watu wananadi manguo yenye maua maua, mara miti mara nini. Wewe unafikiri ni vitu vya kawaida. Wewe ni mtakatifu wa Mungu, lazima uwe na ufahamu. Haleluya. Lazima uwe na ufahamu. Kwa nini wananadi manguo yenye maua? Unakuta maua hivi, maalama yamekaa hivi, mara yamekaa hivi, mara maguchi, mara manini, alafu unasema tu vaeni vaeni tu mnavyojua. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Kwenye eneo la mavazi unapaswa sana kumuuliza Roho Mtakatifu. Unapaswa sana kumuuliza Roho Mtakatifu. Mtu anakuambia mavazi ya maua vaa, si masuala nini? Hapana. Hapana, mtakatifu wa Mungu. Mimi ninakuthibitishia haya. Mke wangu amechoma mpaka vitenge, amechoma mpaka kanga. Mungu alimwambia ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Amenunua sasa hivi kanga zile ambazo hazina maalama, kuna zile wanaita vikoi sijui na nini na nini. Sasa hizi alama ndio Paulo alisema tena, mtu asinitaabishe kwa maana nazichukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Shetani anaweza kukutaabisha kwa alama alizokuwekea kwenye nguo. Wewe unakuta amekucholea tu hivi, kumbe ule ni mlango. Anapokuja nyumbani kwako anaskani alama yake ipo kwenye nguo, wewe hujui. Haleluya. Unataabishwa kwa nembo mbalimbali zinazowekwa kwenye nguo, alama mbalimbali zinazowekwa kwenye nguo, zinatolewa makafara. Haya mabrandi mbalimbali yanawekwa kwenye nguo. Mtakatifu wa Mungu, unatakiwa uwe na ufahamu. Sio kila nguo unayoiona mbele yako unatakiwa uivae. Ndio maana mbinguni hata malaika mavazi yao yote wanayovaa ni kanzu plain. Kwa nini usiwe na ufahamu? Kwa nini wanavaa nguo plain? Na haya manguo zamani yalikuwaga hamna. Zamani nguo zilikuwaga ni plain. Haleluya. Nguo zamani zilikuwaga ni plain. Ndio maana mimi nilichoma mpaka majinsi, nilikatazwa hata kuvaa majinsi. Alafu naambiwa kila nguo unavaa. Na ukimwona mtumishi wa Mungu anavaa manguo, anavaa vaa tu nguo, ufahamu huyu mtu amekosa. Kuna eneo ufahamu, eneo la ufahamu limekamatwa. Limekamatwa, mtakatifu wa Mungu. Wewe sio bango. Unatembea na michoro ya watu, na michoro ya watu. Wewe sio bango, mtumishi wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, wewe sio bango. Vaa nguo ambayo inampa Mungu tukufu. Waache wengine wawe mabango. Haleluya. Wewe sio bango. Haya, ukienda kununua nguo yako pale plain, umenunua nguo yako plain umevaa. Kuna shida gani? Mtakatifu wa Mungu. Au hata kama umenunua nguo hii hapa ya kijani, hii hapa nyekundu, au hii hapa ya rangi hii, hii hapa ina mistari, sijui ina nini, sio shida. Usivae nguo zenye maalama alama. Hizo alama zina makafala. Zina makafala. Ndio maana ufahamu wa rohoni ulionao wewe mtakatifu wa Mungu tofauti na watu wasiomjua Mungu. Wao wanaona ni vitu kama vya kawaida, ila wanapokufa wanakuja kujigundua wameshachelewa. Wanakuja kujigundua walishachelewa.
Shetani anatumia mavazi kukamata watakatifu wa Mungu na kupandikiza uharibifu mkubwa, kupandikiza magonjwa, kupandikiza mauti, kupandikiza shida na mateso. Tumewaombea watu wengi hapa. Shetani anafyatuka, anasema tuliingia kwa kupitia hili vazi, tuliingia kwa kupitia cheni, tuliingia kwa kupitia pete. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu kwa sababu alishanipa neema ya kujua siri ya pete. Hapa unapoona hata madhabahuni hawezi akaja mtumishi yote wa Mungu hapa ana pete mkononi akapanda hapa. Hakuna kitu kama hicho, hakiwezi kutokea. Hata kama awe na heshima kitu gani, ataongelea kule chini, kwa sababu neno la Mungu linasema usimpe ibilisi nafasi. Nikimpandisha mtumishi wa Mungu hapa ana pete, nimempa ibilisi nafasi, maana yake tayari nimeruhusu miungu kuingia kwenye madhabahu. Tusiwe vigeugeu, tusiwe wanafiki. Tunachokihubiri tunapaswa kukiishi. Na kama kweli wewe ni mtakatifu wa Mungu na unamwona mtu yuko ana pete na ni mtumishi mwenzio, mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Na hapo ndipo unapokuja kugundua. Yaani Mungu kuna vitu tu atakuwa anakuonyesha ili wewe upate ufahamu ni nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuhusiana na mavazi, haupaswi wewe mwanamke kuvaa mavazi yote ya kujipamba, mawigi, macheni, maheleni, sio manini manini. Hupaswi hivyo vitu, mali za Yezebeli. Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, umekamilika na amekutosheleza. Rizika na ulivyo. Unavaa manywele ya watu waliokufa huko unakuja kuyavaa wewe. Na alikuwa kahaba kule, alikuwa mzinzi kule. Kumbuka utazaa watoto wa namna gani? Unakosa ufahamu. Hapana, tunapaswa kuyaishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupe siri. Nataka nikupe siri ujue kwa nini watumishi wa Mungu wanakuwa watu wa kugeuka geuka. Kwa nini watumishi wa Mungu wanakuwa ni watu wa kugeuka geuka na wanashindwa kuihubiri kweli ya Mungu? Nataka nikupe siri hii. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 21, soma Biblia yako, imeandikwa hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Haleluya. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Na Methali sura ile ya 4 mstari wa 23 imeandikwa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo. Linda sana moyo kuliko yote uyalindayo. Pana siri hapa. Tunataka nikufunulie hii siri. Na imeandikwa hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo utakapokuwapo. Sasa hapa ndipo watumishi wa Mungu wengi wanapovamiwa. Kwa kuwa anasema hazina ya mtu ilipo na ndipo moyo wake utakapokuwapo. Shetani anainua watumishi wake kutoka kuzimu, anainua fedha kutoka kuzimu, zinawekewa makafara na manuizo, zinaletwa duniani. Haleluya. Sasa kwa vile wewe ni mtumishi wa Mungu unapenda fedha na ni mtu wa kupokea pokea tu fedha, huombagi maombi ya kuzuia fedha zote zinazotoka kuzimu, zinazotoka kwa maajenti wa giza. Na unapokea pokea, na kwenye YouTube umeweka pale kwamba tuma namba sadaka kwa namba hii, kwa namba hii. Uliambiwa uweke namba za sadaka kwenye YouTube. Uombe sadaka kwenye YouTube. Mimi nimekatazwa hata chaneli yangu kulipwa kwenye YouTube. Nimekatazwa. Maana yake nikilipwa na YouTube, maana yake mahubiri yote nayo yatoa kule, maana yake nimelipwa na YouTube. Mungu hana nafasi tena na mimi. Sipati chochote tena kwa Mungu. Maana yake nitakuwa nitumia gharama zangu kurusha mahubiri kila kitu. Maana yake hapo na mimi nitakuwa nina sehemu na Mungu. Lakini nikilipwa na YouTube, basi kazi yangu yote, maana yake tajiri wangu na bosi wangu ni YouTube. Hiyo siri ya kwanza. Sasa unaposimama na kupokea tu fedha, sadaka imetumwa huko, sadaka imetoka huko, zaka imetoka kule, unapokea. Shetani anainua pesa kutoka kuzimu, maajenti wake wanakuja wanatuma, nimebarikiwa sana na neno, nimetuma milioni 5. Mtu akikutumia milioni 5, tayari kumbe zile pesa zina manuizo kutoka kuzimu, zinaanza kushika moyo. Neno la Mungu linasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo utakapokuwepo. Zile ni fedha zimetoka kuzimu, hazina yake wameweka kwako. Wanatuma tena milioni 10, milioni 10 zinakuja.
Unapokea. Sasa baada ya kupokea milioni 10, wanakamata moyo, hazina, kumbuka, pesa za kuzimu na zina manuizo zinakuja kwako. Zikishafika kwako, manake moyo wa kuzimu unakuja kuambatana na moyo wako. Hazina ya kuzimu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwapo. Kwa hiyo moyo wa kuzimu unakuja kuambatana na moyo wako. Wanaanza sasa kukuongoza wao wanavyotaka, wanaanza kukuelekeza. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Watumishi wengi wamekamatwa mioyo. Na njia gani shetani ametumia? Kuwatumia fedha. Wanatumiwa fedha, wanatumiwa mali mbalimbali, wanatumiwa vitu mbalimbali, wao wanavifurahia. Wanashindwa kuomba, kumwambia Mungu, ninaomba kila fedha zitakazotumwa zitoke kwako. Ninafunga mlango wa shetani kutuma fedha kwangu, kutuma zaka kwangu. Ninafunga huo mlango wa kutuma misaada kwangu. Ninafunga huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapofunga vinafungika kweli. Shetani anakosa mlango wa kuleta hizo fedha. Lakini wewe umekosa huo ufahamu, unapokea tu pesa. Sasa wenzio kuzimu wametoa pesa za kutosha, imekamata moyo. Unajikuta unaanza kutoa vitu ambavyo hata havipo tayari. Sasa geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka, geuka. Shetani anadondosha watumishi wa Mungu wengi kwa kupitia fedha, kwa kupitia pesa. Ndugu yangu, pesa hazitakupeleka popote, utaziacha duniani, utaishia kuzimu. Lizika na 500 unayopewa, lizika na 1000 unayopewa, lizika na 2000 unayopewa, lizika. Lizika, mtakatifu wa Mungu. Shetani anatumia fedha, ndio maana alimchukua Yesu mpaka kwenye kilima kirefu, akamwonyesha fahari yote ya ulimwengu na enzi yake, akamwambia hivi vyote nitakupa ukinisujudia. Kitendo cha kupokea zile fedha zake amekamata moyo, na ukikamatwa moyo wako ndugu yangu tayari. Haya, mtu amekupa milioni 10 afa anakuambia sasa, anakupigia simu anakuambia, mchungaji, nilikuwa naomba uje uombee familia yangu. Unakwambia na ninakutumia nauli ya ndege hii. Unakuta umeruka sana pesa na ameshakamata moyo, unakwenda. Ndio basi umeingia kwenye madhabahu yake, wameshakumaliza. Wanafunga mpaka ufahamu. Ndio watumishi wa Mungu wanakamatwa hivyo. Tuwaombee sana watumishi wa Mungu, tuwaombee sana watumishi wa Mungu. Huwa wanaanzaga vizuri, wanamaliza vibaya. Hata mimi pia mniombee sana, sio kwamba mimi ndio kwamba hapana. Mimi bado ni mwanadamu na bado naitafuta mbingu, nipo kwenye mapambano. Mniweke pia kwenye maombi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba Mungu, asante na kushukuru kwa ajili ya mtakatifu wako huyu uliyempa neema na kibali cha kusikiliza maneno yako haya ya uzima. Ninaomba Bwana umsaidie kuyaishi sawa sawa na mapenzi yako. Baba, msingi huu ulioujenga kwa mtakatifu wako huyu usivunjwe kwa namna yoyote, bali Bwana katika jina la Yesu ukasimame ukamwezeshe ayaishi mapenzi yako sawa sawa na makusudi yako uliyoyakusudia, akaliishi neno lako e Bwana, ili akapate kusimama katika kweli, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante, ninambariki tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mapando yote ya adui yaliyopandwa ya uharibifu ndani yake na yang'oa na kuyatupilia mbali katika jina la Yesu. Mafundisho yote ya kuzimu, mafundisho yote ya uongo na shuhuda zote za uongo, Baba, nazing'oa ndani yake na kuzitupilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Ninamsafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikutiririke, ikutakase nafsi yako, ikutakase roho yako na mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ninautakasa moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, ninaomba ujae ndani yake, ufurike ndani yake, umuongoze kuyaishi mapenzi yako na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki uingiapo, ninakubariki utokapo, ninabariki maisha yako, ninabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.